Elvis Kosgei. Naona mhariri mwenzangu Shisia Osila aliacha sifa nzuri sana kule Uasin Gishu. Na tukiendelea taarifa zetu ni kwamba serikali itakabiliana vilivyo na ujio wa makundi haramu ambayo nia kuu ni kuhangaisha Wakenya na kuathiri biashara zao. Haya yamezungumzwa na Rais William Ruto akitoa onyo kali kwa kundi haramu la Mungiki kuwa serikali haitaruhusu wao kuendelea kuzua matatizo kwa wenyeji wa Mlima Kenya. Aidha, naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewataka maafisa wa utawala kuwa ange zaidi katika vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya.
May all the 47 counties and all the communities
Kwa maombi na Askofu Gĩkunji.
in the three arms of government together with him, and ask that you help them to bring close.
Wale viongozi wetu wa upinzani wanajaribu kutueleza ya kwamba wanataka ati warudishe Mungiki, ati wakuje waanze mambo ya bangi, ati wakuje waanze kutoa wananchi ushuru isiyo halali, ati wakuje waangaishe kina mama wetu. Mimi nataka niwaambie wale viongozi wa upinzani, please, good people, kama mnafikiri hii Mungiki ni kitu ya maana sana, pelekeni watoto wenu kwa mambo ya Mungiki. Wachana na watoto wa taifa letu la Kenya. And I want to promise you, mambo ya Mungiki haiwezi kurudi Kenya hii. Tunajua hasara ambayo imetupatia. Tunajua vile vijana wetu wameangaishwa na haya mambo ya Mungiki. Haiwezekani. We cannot accept.
Lazima moja aondoke. Na kwa si ni chief? So hao machief, kwa sababu nyinyi ni marafiki yenu yangu na mnajua mimi nilikuwa na uniform yenu na mimi nampenda na mheshimu. Mimi nataka nimuibie kasiri kidogo tu, rais akiwa hapa. Mwende nyumbani ufanye kamkutano kidogo na mama na watoto, ndio uambie mama na watoto kama unataka kuendelea na kazi ama unataka kwenda nyumba, kwa sababu hatuwezi kubali. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Kweli ama uongo? Pahali yote bangi inauzwa, hao machifu wanajua.
Na serikali imezipa changamoto kaunti.